Kama tulivyoambia kwenye mtasari wake ni kwamba raia wa Uvira waombwa kutokuamini habari zinazotolewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ujenzi wa barabara ya taifa namba 5 mjini Uvira. Wito huu ni wake fundi stadi Elize Nduwamahoro, kiongozi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya taifa namba 5. Huyu ameyataja saa machache baada ya kutolewa kwa habari kwenye mitandao ya kijamii zinazotaja kuanzishwa kwa kazi za ujenzi wa barabara hiyo ya taifa namba 5. Hapa tunawalika kumsikiliza fundi stadi Elize Nduwamahoro akiwa kwenye mikrofoni yake Eric Ngabo.
Tunangoya swali zuri natokea kwa wakubwa Kinshasa juu tuanze kazi. Kwa kisasa hatuna instruction lolote unatuambia tujiprepare kuanza kazi. Wakati tulishimamisha kazi ikuwa tatizo ya mamwaye, mpaka hivi tungali mwa hiyo situation. Na wenyewe wanasema kama bitume inakuya, tulitangaza mbele kuanzia hii mwezi wa 5 kama tuko na bitume ishakuwa kufika Bujumbura, lakini mnajua stationnement na kila kitu ya matransitaire bitume inapaswa kuya kufika ku projet. Hizo pesa za kuivukisha ku maduana hatuna nazo, ndo maana unaona barua yenye natoa kwa governor inaomba DG wa DGDA atufasilite hiyo bitume ipite. Hiyo bitume inakuya kungoya saa kama sisi hiyo ujumbe nzuri inatoka kwa bakubwa kama pesa zinaonekana na kisha tuanze kazi wapi tulishimamia. Mpaka hivi pesa izakuja, mpaka hivi tungali mu espoir ya réponse favorable.
Kundi ya vijana au vijana wenye makundi ya za kitamaduni mjini Uvira tolewa wito wa kuungana vigezo vya samani vya kuwashirikisha na kuwaingiza watoto pia vijana walemavu katika shughuli zao mbalimbali. Wito huo umetolewa wakati au kupitia kikao cha uhamasishaji kwa wanamemba wa makundi hayo za kitamaduni na kidini iliyoandaliwa na shirika Haki Yetu, ikiwa ilikuwa ni kwa msaada wa shirika la kimataifa Fondation Lilian. Uhamasishaji huo umeendeshwa katika jumba la mikutano la baraza la parokia kwenye kata la Songo. Kwa upande wake, mkufunzi wa siku makundi za kitamaduni zapashwa kutumikisha mbinu zinazopelekea vijana walemavu kuwa na urahisi wa kushiriki kwenye shughuli zao. Stanislaso Muremaliga akiwa amehimiza vijana kutupilia mbali ubaguzi dhidi ya vijana walemavu. Hapa haki yazungumza kwenye mikrofoni ya Gaushabile Pakite Mtemu.
Hawa vijana pamoja na sisi ni kusaidia wavulana na wasichana walemavu waache kuishi maisha ya kuomba. Eo ndio watawasaidia kuwakubali katika vikundi vyao, kuwaongoza na kuwasaidia wawe watu kesho, sababu hakuna mtu mwenye haiko mlemavu. Sisi wote tuko walemavu kwa namuna mbalimbali. Sasa tukisema huyu sitamsogelea kwa sababu ni mlemavu, kumbe kesho naye maisha yake itakusaidia kesho. Hapa tunaomba wakaaji wote wa jimbo hili kuangalia jinsi gani tutaweza sisi wote kuvunja ile vizuizi ya kukataa mlemavu, kuona mlemavu kama ni shida katika mafamilia yetu. Katika tuangalie jinsi gani tutaweza waona na ingine jicho ya kuona uzuri wao, jinsi gani tunaweza tukawasaidia, jinsi gani nao kesho wanaweza wakatusaidia kwa kuwasapoti na kuwasaidia wawe watu kesho wanaoheshimika katika jimbo letu.
Tukiwa nawe katika taarifa hii ya habari, elekea huko maeneo ya Kalehe ambapo hali ya nyumba 318 za wahanga wa mafuriko wa kambi ya mpito ya amani au sita amani hapo Kalehe, ambao hali yao ya maisha endelea kuwa tete baada ya mwaka mmoja wa mafuriko iliyofanyika tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2023, ikiwa familia hizo zikiwa zimetoka kwenye vijiji za Biabushushu na Nyamukubi ambao waendelea kupitia Maisha magumu pia bila makao na huku hawapati chakula aiza matunzo na madawa. Kwa wakati huo hema wanazozitumia kama nyumba naendelea kutoboka siku baada ya siku, na hivyo wakiendelea kutoa wito kwa wakuu viongozi pia mashirika za kiutu kwa ajili ya kimsaada. Kwake Bwana Bakulu Bahavu, kiongozi wa Sit Amani ya hapo Kale, amesema kwamba wahanga hao wa mafuriko waendelea kuishi na kulala chini bila hata mrago aweza shuka ndani ya hali mbovu, ikiwa inawapelekea pia kugonjwa na magonjwa ya kolera na ile ya utapiamlo. Wakati huo wakiendelea kualika wakuu viongozi wa mahali pia mashirika za kiutu kwa ajili ya kimsaada. Kumbusho kwamba mafuriko mwaka 2023 ambayo yamepelekea vifo vya watu 438 na huku zaidi ya watu 5,000 ambao wamepotea na wengine mamilioni kwa makazi yao na kuelekea katika maeneo ya mpito ya makambi, ikiwa wana haja kubwa ya msaada wa kiutu kama vile chakula, madawa na maji safi, pia elimu. Tukiwa tu nazungumzia habari hizo za mafuriko, ni kwamba tutoke maeneo ya Kale na kuelekea huko Bunia ambapo mvua kali imenyeshea usiku wa kuamkia siku ya tatu kuamkia hii siku ya 4 Julai 10 kwenye mji wa Bunia huko Ituri, ikiwa imepelekea vifo vya watoto 4 na mwingine watano kutokuonekana, na pia imepelekea kupoteza vitu kadhaa na manyumba nyingi kubomoka, ikiwa ni tume au ni takwimu iliyotolewa na kitengo cha Protection Civile ya jimbo la Ituri katika hali ya kutaja hali ya mvua hiyo. Wakati wa mvua ilipoanza mida ya jioni ya Jumanne iliyopita katika mji wa Bunia, ambapo imepelekea mito kujaa azwa pia kwenye kata la Lumumba, ambapo imepelekea vifo vya wanafunzi wawili ambapo wamekutwa maiti katika nyumba ya jirani. Na wakati jioni hiyo watoto wengine watatu ambapo walikuwa ni wakimbizi wa site ya Kinzonze ambao pia wamepelekwa na mito ya maji madogo ya Rigo kwenye kata ya Rigo ya tatu na Kolomani. Ikiwa pia hii siku ya 4 asubuhi mapema miili miwili imeogotwa kwa mujibu wa duru ya askari polisi wa mahali kwa wakati huo, wengine wakisema kwamba mwili mwingine wa mtoto haujaonekana, na hivyo kupitia hali hiyo watu wengi wamehama makazi yao, na hivyo wakiwa pia wanakuwa wahanga wa mafuriko katika mji wa Bunia. Jamii zaidi kuhusu hali ya unyanyasaji inayotekelezwa mashariki mwa DRC, pia maridhiano ya kijamii kati ya vijana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Hayo yataendeshwa kesho siku ya 5 tarehe 11 mwezi wa 7 mida ya saa 7 za mchana na baraza la vijana jimboni Kivu ya Kusini katika jumba la mikutano Auditorium des Femmes ya jiji la Uvira. Nini ndiyo yatagubikwa katika mjadala huo? Dr. John Kabondera Cleophas akiwa mwakilishi wa baraza la vijana jimboni Kivu ya Kusini anatoa maelezo katika mahojiano aliyoyafanya na mwenzetu Gausha Bile Pakitemtem.
Dr. John Kabonderwa Cleophas, unakuwa mwakilishi wa baraza la vijana jimboni Kivu ya Kusini. Hii siku ya tano tarehe 11 Julai mnaandaa mjadala wa kisanii na wa kijamii ambao unapenda kuonesha mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu mashariki ya Kongo kupitia Rwanda, pia maridhiano ya kijamii kati ya vijana wa jimboni Kivu ya Kusini. Nini tuelewe kwa kile ambacho mtakiandaa hii siku ya tano?
Asante sana bwana journaliste. Mambo ambayo tunaandaa siku ya tano, journée ya kesho, ni activité kabambi sana yenye sisi wa vijana tumesema ya kwamba tuite wa artiste, wa musicien wetu, wa jeune wa talancier hapa, wa designer, wale wachoraji, pia na wale wa vijana ambao wanafaa komedia, pia na slam, wakuje ensemble tuangalie gisi ya kupeleka malalamiko yetu yote kwa kudénoncer mambo ambayo inapitikana Est depuis 30, miaka 30 ambayo tunaishi kwenye vita, na pia kama vile wa vijana wa makabila tuoneshe combien de fois kama tunapashwa tuache ile mambo ya makabila, mambo ya kudiscriminer, hii kabila iko hivi, kabila iko hivi. Tutajimettre ensemble, tuangalie gisi ya kuongea neno moja na tukamata engagement kwa accompagner wakuu viongozi wetu kwa ajili ya kutuletea amani hapa kwetu Uvira.
Nini itafanyika katika mjadala huu?
Yenye tafanyika katika mjadala huo ni ya kwanza, ile activité iko na deux volets, donc iko na partie mbili. Partie ya kwanza, wa artiste musicien wata dénoncer à travers ma musique, à travers ma slam, à travers ma comedia, watadenoncer mambo mabaya yote yenye tumesha wai kupitia amo kwa hii barbarie ya agression rwandaise depuis ça fait au moins 30 ans, mais aussi surtout à partir ya le 14 février mpaka hii siku. Pia mambo ya pili, wa vijana wa makomunote zote wamesema, tumesema ya kwamba tuikale fasi moja kwa ajili ya kuonesha ya kwamba tunaungana mkono sisi sote bega kwa bega, na tunapashwa tu exposer ma valeur culturelle yetu pour que monde entier i comprendre kama diversité culturelle, uwingi wa lugha unaweza kusaidia kwa kutatua kitu, hapana kukuja kudiviser watu ambao wanaishi fasi moja.
Wanani watashiriki?
Watu ambao watashiriki, kuna wa artiste musicien, wa jeune wa makomunote zote bako invité, pia na wa autorité wako viongozi wetu wenye hapa wenye uko ku niveau ya ville, ku niveau ya territoire, pia na ku niveau provincial. Kuna wale ambao wametoka Kinshasa wataparticiper mwa ile activité.
Tunakushukuru.
Asante.